Halo.
Yes, hello.
Kama
Ni Radio Maisha hapa, Nzula na Hukumu.
Oh, yes, yes.
Ulikuwa umetuma SMS kaka kwenye Sizikwi Nayo. Karibu sana.
Nilikuwa nimetuma.
Yeah, unasema kwamba uko na jambo eh?
Mimi na jambo.
Jambo lako ni gani, dadi?
Mimi jambo langu ni hii. Mimi niko na mama yangu ambaye alinichukua kutoka nyumbani Kisii.
Alikutoa nyumbani Kisii.
Akaniambia kwamba kuna kazi ananipeleka Nairobi.
Ulikuwa na miaka mingapi your uncle akikutoa Kisii?
Mimi na miaka 25 sasa hivi.
Na wakati akikuita, anko yako akikuitia job, ilikuwa ni wakati gani?
Last year mwezi wa sita.
Last year, just one year ago.
Mwezi wa sita last year ndiye aliniita.
So wewe ulikuwa Kisii na anko alikuwa Nairobi.
Alikuwa Nairobi, lakini pata alikuja mpaka Kisii kunichukua.
Sasa huyu ni anko ambaye ni ndugu yake babako mkubwa mdogo?
Ya mama.
Oh, ya mama.
Yes.
So akakuja mpaka Kisii akakuchukua.
Ameishi kuniambia siku moja atanichukua nipeleke Nairobi kazi. Lakini pata niambia ni kazi gani.
So alikuja kwenu Kisii akakuchukua mkaja Nairobi.
Tukaja Nairobi mwezi wa sita last year.
All right. Ehe, mlipofika Nairobi kitu gani katokea ndugu yangu?
Sasa mimi hukumu niliingia Nairobi kweli. Akanipeleka kwa nyumba. Lakini pati hiyo siku hiyo tuliingia kwa nyumba. Yeye alitoka usiku.
Alitoka usiku. Ulipoingia tu na yeye akatoka.
Kitu ka saa 8 au saa 6.
Saa 8 ndio za usiku.
Ya usiku.
Huu mjomba akuna family ama ni mwanaume ambaye yuko single?
Ni bachelor.
Hana family kabisa na hata hajaioa.
Oh, hajawahi oa.
Lakini akuna umri, ni mtu mzima, umri wake ni mtu mzima.
Ni mtu wako 40, 45 and up, and 45, 45, 45 and above.
Mmefika kwa nyumba ikafika saa 6, saa 7 usiku, anko akatoka akakuacha peke yako kwa nyumba.
Sasa kwa nyumba akatoka akaniambia asipofika arudi nimpigie simu.
Asiporudi upige simu.
Nipige simu.
Okay.
Basi asubuhi yake nikaona saa 2 sasa hata hakuacha kitakukula kwa nyumba.
Hajarudi.
Hajarudi, wacha nimpigie simu. Simu haiendi hukumu, simu haiendi through, hata ili simu tu yani haiendi.
Unapiga inakatika tu.
Simu inakatika tu.
Na ndani ya nyumba hii ilikuwa inakaa kwamba ni nyumba ambayo anaishi. Ukiangalia kuna vitu ndani ya nyumba, kuna viti, kuna runinga, kuna kitanda na vitu ambavyo vinaashiria kwamba hii nyumba kuna mtu kweli anaishi.
Hii nyumba ni single room.
Ni single room.
Ina iko na kiti moja na kitanda moja. Lakini naona kama ni tu vyombo tu kama tusahani tutatu, kijiko mbili tatu, yani haina vitu kwa ufupi.
Yaani in short haikai kama nyumba ambayo mtu anaishi kila siku.
Yes, na ukiangalia hata nyumba ukiangalia kwa ukuta kama ina damu damu ina nini. Sasa hata ni nyumba tu ni hata chini ya kuogopesha sasa. Sasa hiyo siku tu mchana tu huo tu bado, kesho yake tu hiyo mchana tu huo tu bado. Kuna jamaa waliingia wawili.
Walikuja kwa nyumba.
Na wakabisha. Walipovisha wakaniambia hapa ni kwa fulani. Na kweli mimi sikuwaficha, nikamwambia ndio sababu siwajui.
Na walikuja saa ngapi? Kama saa ngapi hivi?
Yaani mwendo wa saa 11 hivi.
Jioni eh?
Na wako na bag.
Wamebeba bag.
Na wakaniambia bag, wakaniambia akirudi hiyo bag mkabidhi.
Akirudi mkabidhi hiyo bag.
Hiyo bag nimwambie sababu kuna wageni wake walikuwa hapa na wameacha mzigo.
Wanaume wawili.
Wanaume wawili.
Walijitambulisha kwako labda kuambia kwamba wao wako vipi na mjomba labda marafiki, ama ni kina nani labda.
Ama ni kina nani?
Hata sekunde 20 hawakukaa.
Oh, hawakumaliza muda pale.
Hawakukata sekunde 20.
Mhm.
Lakini pati ile bagi mimi niliamua kwenda kuichunguza ile bagi.
Ukachokora jamani.
Sasa mimi kuangalia ndani kweli nzula. Hai kuzungumza kenye niliona hata niogopa tu hata kama nimezungumzia.
Uliona nini kaka?
Uliona nini ndugu yangu?
Sasa mimi bagi nilichukua, nilifungua ndani nilipata apron.
Apron.
Ndio. Ya blue. Na cap. Kofia.
Kofia, ehe.
Nikapata pistol moja.
Pistol.
Pistol, pistol, pistol.
Pistol kwa maana bunduki.
Yes.
Kulikuwa na pistol ndani ya ile begi.
Na ingine fupi hivi kama mbao tu, ni bunduki lakini fupi hivi.
Na si eti ni bunduki fake, ni bunduki original.
Ah, mimi naona ni original sababu yenyewe pale sijui original na fake, lakini naona hii ni original tu.
We?
We.
Lakini hivi vitu iko tu chini ya kitanda. Sasa mimi naona hapa maisha yangu iko hali hatari hapa.
Bro, tulia kwanza.
Ndio.
Kisa kilitokea last year mwezi wa June, sio?
Mwezi wa 6 ya.
Sasa tunavyozungumza leo, wewe uko wapi?
Mimi niko Nairobi.
Uko Nairobi, unaishi wapi?
Uko wapi?
Gumari kunaitwa Kitengela.
Oh, uko Kitengela. Kwa hivyo ulitoka kwa ile nyumba.
Ile nyumba mimi sasa ilibidi nitoke kwa ile nyumba niingie mtaani.
Na wakati ukitoka, kipindi ukitoka mjomba hakuwa amerudi.
Hata wa leo hii hajarudi.
Na mpaka wale hujampata kwa simu.
Simu iendi hukumu, yaani simu iendi, kusema kwa ufupi, yani hakuna simu inaenda.
Yaani in short unashuku kwamba your uncle alikuwa mwizi?
Mimi naona ni mkora, ni mkora.
Na unashuku labda alienda kazi akauawa.
Huyu alienda labda mission akapigwa.
Na zile bunduki unasema kwamba uliletewa na watu walisema mjomba akirudi wape, wakati ukitoka uliziacha wapi?
Mimi iko tu kwa hiyo nyumba tu hiyo hiyo. Na
Uliacha kila kitu hapo?
Mimi iko kila kitu hapo, hata sikutaka hata kuhusika na kitu, iko niliacha tu huko huko.
Na sasa kama hayuko, nani analipa kodi? Ama hujawahi jaribu kurudi pale uangalie kama alirudi, unajuaje?
Hata sitamani kurudi, hata kudhubutu kukanyaga kwa hiyo.
Bro, nikuulize kwa sababu tupo ndani ya Sizikwi Nayo, eh?
Ndio.
Baada ya kukagua lile begi na ukakuta kwamba kuna bunduki ndani yake.
Ndio.
Kwa ile nyumba ulikaa kwa muda gani kabla kutoka?
Hey, nyumba nimekaa pale mpaka mwezi, nimekaa mpaka mwezi wa 7 huyu mwaka huu tu.
Hiyo hiyo nyumba umekaa since last year June mpaka this year July.
Mimi nimeishi hapo tu, naenda tu shughuli zangu, narudi nakaa hapo tu nikimsubiri anko hayuko.
Na nani amekuwa akilipa rent?
Mimi hata sijai tishiwa kuhusu rent.
Hujawahi tishwa rent?
Hata sijai tishiwa kuhusu rent.
Na zile bunduki unasema kwamba uliziletwa kwa begi, umekuwa ukiishi nao tu hapo chini ya kitanda?
Kwa nyumba tu hapo hapo.
Kuanzia last year June mpaka this year July.
Yes.
Wewe, hey bro, na unakula vipi kwa muda huo mjomba hajawahi rudi, simu yake haiendi through? Wewe umekuwa ukikula vipi? Now that rent hauitishwi, wewe umekuwa ukikula vipi?
Sasa mimi hukumu hapa nimeingia mtaani. Ingia hapa kama ni nini vitu, yani hata kama ni ile vitu ya, yani kokota kota tu, tuseme tu yani jango style, ni ile tu yani tena, yani ni maisha tu.
Bro, kuna kitu tunataka kujua hujaweka sawa. Kutoka last year June mpaka sasa hivi mpaka Julai kabla utoke kwa hiyo nyumba. Ulikuwa unasema hiyo nyumba huko unaitishwa rent, si ndio?
Ndio, siku naitishwa kitu yote.
Kwa hivyo labda mjomba alilipa rent kwa mwaka mzima.
Ai, ienda ikawa.
Lakini sasa wewe ulikuwa unaishi vipi kwa ile nyumba? Maana umetoka nyumbani, watu wa nyumbani uliwapigia simu kuwaambia mjomba amepotea hapatikani kwa simu?
Ile nyumbani kupiga niko na my sister. Ambaye lakini ako para, yani tuseme ako, yani amesema yeye anakuwa amekufa upande mmoja, yeye huwa anatumia wheelchair.
Lakini umepiga simu, what we want to know ni ulipiga simu nyumbani ukasema kwamba mjomba aliyekuleta Nairobi hayuko, uliwapigia simu?
Nilipigia my auntie mkubwa.
Yeah.
Akaanza kuongea, yes, mlifuatana naye Nairobi, unaona maisha ni mzuri Nairobi. Yani anaongea
Anakukejeli.
Yani anaongea tu yani hata yani tena
So kwa kifupi ni mpaka leo hii ujui, hakuna mtu yoyote anajua penye yanko alienda. Mjomba hayuko nyumbani kwao hapa Nairobi, hujamuona, hujawahi wasiliana naye kwa simu. Kwa hivyo hamjui alienda wapi.
Hatujui chochote hukumu, hata ieleweki, hata sijui. Kwanza saidi mimi ndio niko mahali mbaya sababu hata sijui chochote mimi.
Kwa hivyo wewe unataka kutuambia umeishi kwa nyumba na bunduki ambazo zililetwa na watu wanaodai ni rafiki za mjomba since last year mpaka this year unatoka Julai na ukaiacha hapo na hakuna mtu yoyote alikufuata.
Hakuna mtu yote amenifuata. Mimi niko town, sasa mimi nimeingia tu town hapa kung'ang'ana na maisha.
Hey, ndugu yangu, it's okay.
Kisa chako kinastaajabisha.
Na mwenye nyumba ambao ulikuwa naishi na yeye ama jirani, kuna mtu yeyote ambao ulitoka namba yake? Tenant, I mean, landlord wa nyumba.
Landlord.
Uko na namba ya landlord?
Hii nyumba iko katikati karibu na sema tu ni kashamba, sema hata sio plot. Hii nyumba iko karibu kashamba katikati ya kashamba fulani, ni kanyumba kadogo kasingo tu kamejengwa.
Na kwa hivyo unataka kusema hakuna rent ambayo inaitishwa, hakuna caretaker, hakuna nini?
Hakuna kitu, hakuna kitu.
Kwa hivyo ndani ya Sizikwi Nayo leo ungetakaje?
Mimi natoka, mimi ningesema mnisaidie jameni. Mimi nitoke tu Nairobi.
Okay.
Nitoke tu niende Kisii tafadhali.
Sawa, tegea kipindi utapata kusikia maoni yetu baadaye.